Na tumeambia wale watu ya kitendawili na maandamano, mambo ya maandamano ya fujo, ya kulete vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu mali ya umma, ati kuchoma barabara, haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani, watu wa Nyeri? Mnataka mtu akuja atufanyie maandamano aharibu mali yetu, ati achome barabara, ati haribu biashara ya watu wengine, ati alipe vijana wapige mawe polisi? Hiyo watu tumewaambia hiyo haiwezi tena kufanyika katika taifa letu la Kenya. Na unajua wamezoea kutumia violence ati ndio wajipange wapate kitu kwa serikali. Walikuja wakasukuma Moi mpaka wakapatiwa cooperation, wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakaenda na nusu mkate, wakakuja wakasumbua Uhuru mpaka wakaenda na handshake, wakatusumbua wakaharibu serikali yetu. Hii serikali ya mahasla iko kweli mambo ya handshake kwa hii serikali ya mahasla? Hii serikali ni ya mahasla. Hapa wacha niseme mapema mchane, hakuna maneno ya handshake, hakuna maneno ya nusu mkate. Neguo, tunaelewana? Ile deni tuko naye na mtu ya kitendawili ni vile atafika Bondo, hakuna kazi ingine. Na si tulisema tutamweka kwa wheelbarrow ama mnasemaje? Kazi ambaye nimebakisha ni hiyo tu ya kupeleka yeye mpaka Bondo, ama namna gani? Si ile ingine mulimaliza, ama namna gani? Watu wa Nyeri tumekubaliana, tumekubaliana na hawa watu nitawakalia ngumu, these people. Hapana, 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 hapana. Hapana, mambo ya fujo ati kulete vita, hapana, hiyo story hakuna. Ama ni aje? Ama ni aje jameni? Nilijaribu kuwa muungwana wakaniletea kisirani. Sasa watakutana na mimi, watakutana na mimi hawa watu. Sijui kama tumeelewana watu wa Nyeri. Neguo, tumekubaliana? Si mnakubali tujenge nchi yetu jameni, na tupeleke Kenya yetu mbele? Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono, wale wanakubaliana na mimi. Basi hapa niko na viongozi wengi. Wa kwanza ni Riggy G. Huyu naibu wangu wa rais jameni, eh? Si awasalimie.